Team Dem wa Facebook, Team Baby, Team Baby wa Baby. Guys, mambo imechemuka. We guys, niliwaambia ni mpaka kieleweke. So saa hizi Oga Obinna na Dem wa Facebook wali drop a video about the dinner ya Dem wa Facebook, na hiyo dinner waliifanya kama Oga Obinna ku appreciate Dem wa Facebook venye amekuwa akimpushia ile wimbo or ile ngoma ya Wero Wero. So guys, unajua watu saa hizi akili zao ziko like, Oga Obinna, who are you dating? Is it Dem wa Facebook or Liz Magana? So guys, watu pale kwa comment section, yani nakwambia saa hizi mambo imechemuka. Acheni tuone koziono wa Kenya, wa Kenya. So pale kwanza akaongea na akapini akasema, "Wambea, wambea, what do you want us to cover tomorrow? Mnataka tucover nini kesho?" So kuna mmoja anasema Liz Magana amesema, Liz Magana anasema urudishe gari yake. Aya, huyo ni mtu mmoja amesema, na mwingine anasema tunataka ubea ya Liz Magana. Who is that Liz Magana? Tuambie Oga Obinna, tafadhali tuambie huo ni nani? Kuna mwingine hapa anasema, "I love you guys sana, but please address that issue of Liz Magana cause sipendi vile watu TikTok wanaongea baya. It's on light note but everything is fine. Hiyo sio issue, okay." Aha, kuna mwingine anasema mbona mlisema Kasoro aliiba simu ya Diana B karibu brand yake. Aha, hiyo ni mambo ya Diana B. Kuna mwingine hapa anasema Obinna, mimi nataka unisaidie. Aha, kuna mwingine anasema ubea ya Liz Magana ndio tunataka. Aha, mwingine anasema your girlfriend, tunataka kujua who is that girlfriend mwenye tunasikia, who is this Liz Magana, eh? Aha, mwingine anasema I didn't see the connection today. Hakuona connection ya Dem wa Facebook na Oga Obinna kwa hiyo video yenye walionyeshana. This is the video ya Oga Obinna na Dem wa Facebook pale alikuwa amempeleka dinner akajienjoy ama akajinice, yeah. So baby uchambe huyo. Kuna mmoja hapa anasema baby uchambe huyo baby mwingine, yeah. So those are the comment zenye Oga Obinna aliuliza mnataka tuongelelee nini on Wednesday. So kuna mwingine hapa anasema sasa ni comment zenye sasa niko kwa comment moja anasema when she is gone he will miss her. Mm? Innocence, true love, smile, hugs and her trust. Mm-hmm. Or in name of Nyash. Mambo imechemuka. Hebu sikizeni hii comment. When she is gone, he will miss her innocence. He will miss her innocence, true love, smile, hugs and her trust. Mm? Or in name of Nyash, cause Oga Obinna anasemanga anapenda Nyash Nyash. Aha. How men can be confused. Hey, I love this. He will never enjoy peaceful marriage. I am ashamed to be a man. Oh my God, oh my God. Huo ni mwanaume amecomment hivyo. Huo ni mwanaume. Yaani huo mwanaume anaangalia ile mapenzi yenye Dem wa Facebook anampeanga Oga Obinna. Anasema no, you will regret. Mm. Kuna mmoja hapa amesema Obinna yuko raw moods today. Eh? Obinna ako raw moods. Moods zake ziko chini, yani inaonekana ziko chini. Is it because of the Liz Magana ama ni venye watu wamemtrendisha huku right, left and center, venye ameongelelewa about dating this girl or this girl with big nyash anaitwa Liz Magana. Guys, nakwambia hapa leo hata baby hakushikwa hata mkono. Mm? Hai, watu wamekasirika. Acheni tu tuone tu comment, niseme tu mseme wewe unaongea mambo zako. Huyu amesema yuko raw moods, Obinna yuko raw moods, kwani alilazimishwa kuja hapa hotelini. Sijapenda hii scene. Hawana furaha. Imagine hawana furaha, no holding hands. Tafadhali mbona hamshikani mkono, eh?
Wadau wangapi wanakubaliana a proper dinner date to? Wanasema hiyo dinner irudiwe tena, yani kirudiwe tena. Hey, Wakenya mtakuja kutumaliza. Ati kirudiwe tena hiyo dinner, hatujaipenda. Aya, kuna mwingine anasema hapa, demu wa Facebook, be confused with your job 'cause I can see some of your fans are haters pretending to be your fan. It's like they want your downfall. They are so entitled with your life. Wanakupangia maisha yako. We, wanakupangia maisha na yao imewashida. Continue working with Obinna and never betray him. We are here to support you guys. Yeah, sure guys, we are here to support them. But chenye watu wanataka ukweli. Ukweli ni mgani? Is Oga Obinna dating Liz Magana or demu wa Facebook? Hiyo ndio ukweli yenye watu wanataka. Sisi kama mafans tuko na mehe mehe mingi sana. Can we just support them and tuache drama za kuharibu jina ya baby na baby wa baby? Yeah, sure, that's how it should be. Hii ndio ile wanasemanga mnyonge hana haki. Stop saying eti huyu jamaa amemtoa baby mbali, mnampatia kiburi. Oh my God, oh my God guys, mnaambua mnapatia huyu jamaa kiburi. Mkisema amemtoa baby mbali, mnampatia kiburi and he start thinking baby ako desperate. Baby, bidii ya huyu demu, anasema bidii ya huyu demu ndio imemfikisha hapo mbali alipo. We, kuna mwingine hapa ametoa emoji za kucheka. My friend, my friend, sijui kama mnaweza ona. Kuna right mingi hapo. Ametoa emoji anasema, "Obinna, I can never be you man. Sure, I don't want your kind of life, lakini you are well schooled for this job." Anasema wewe umesomea. Amejua tu ata drop hii video, ile time watu wanaongea. Hey, waendelee kuongea. Wambea hapa nyumbani hatung'ooki ng'o, just realize mahaters ndio wako hapa. What a negativity, but waambie we are here to stay. Guys, hakuna mtu anasema like hapa tunatoka. We really, really love their work, we really, really support them, but kitu yenye tunataka ni ukweli. Hello team baby, waiting, waiting. Mlisema support ni kwa our girl, twende naro. Aha, support ni kwa demu wa Facebook. Ui, today Obinna is completely down. Yani leo is completely, he is completely down. Yuko chini watu wangu. He's completely down. He is not himself. He looks ashamed, but baby ako strong after church, after church. Baby girl is strong. Missing your laughter, Obinna. Huyo mpaka ana miss ile laughter ya Obinna. Yani Obinna yuko chini yake guys. Obinna, please, leo hujashika baby mkono woye. Oye, acha itulie. Obinna hajashika baby mkono. Msikosanishwe na watu haki tafadhalini. You are not happy. Anamwambia Obinna, you are not happy. Watu wasiwafanye mkosane. Mungu tumalizie hii confusion. Yeah, tuondolee hii confusion jamani. Tumekuwa confused for very very long. Confusion generation. Nyumbani nyumba ni ya watu wawili. Maadvice nayo, nyumba ni ya watu wawili, sio watatu. Tunakemea. Anyway, kubafu zangu niko hapa, hatubaduki. Wednesday tuko rada baya wabea, mjitokeze kwa wingi, positive vibes only. Baby feels loved, will always support you girl. Mengine ni ya dunia tu, mengine ni ya dunia. Hata kama Oga Obinna hakupendi, ako na mtu mwingine. Guys, do you think ama pia nyinyi huwa hamfikirii? Unaona demu wa Facebook. Guys, demu wa Facebook huwa anarukia kila mtu. I hope hiyo kitu mmeiona. Huwa like hata akisalimia watu anakuanga so free. Mliona vyenye alikuwa na Anadaradarwa pale na mama kaunti kwa mapaja, alafu si mnaonanga vyenye huwa ana hug kila mtu, but on the side of Oga Obinna watu tu wanaongea. So guys, do you think maybe hata baby hana kitu hata na Oga Obinna? Do you think ni ile tu love ya okay, ni boss amempenda, anamsupport? Do you think ni hivyo? Ama pia do you think ni kitu walikaa chini wakaplan? What do you think? So guys, mi nawachia hapo and I hope mnaona venye kulienda hapo, yani walijinice, walienjoy. It was lovely, ikionekana it was so so lovely. Munene shapo omo shapo, watu hapo wanakata manyama. So guys, watu wangu, let's support them, let's give them the love that they deserve. Huwa wanatufurahisha sana. Mi hata kama ni kiki ama ni nini, mi ningependa tu hiyo love iende mbele. Hata kama ni uongo, acheni tu iendelee watu wangu, acheni tu hiyo love iendelee guys. Hata mi nilikuwa nimeinvest sana kwa hiyo love, ha? Yani mi nilikuwa nawapenda tu, akishikwa mkono nasema oh yes, that's how it should be. Sasa mi nasema hata kama ni kipindi ama kama si ukweli, acheni tu waendelee na ile kuitana baby, acheni tu waendelee na ile oh you are my husband. Oh, mi naomba tu waendelee. Ama nyinyi mnasema aje? Si waendelee tu. Acheni hata kama ni kipindi, we don't care now. We are already heartbroken. Hata kama ni kipindi, acheni tu iendelee. Tutakuwa tu tuna assume hatukusikia kitu. Cause hii kipindi my guys, my people. Yani ilikuwa inatufurahisha sana. Kwanza wakishikana, kwanza ile video ya maandamano. Ayayayaya. That I think it should be the video of the year. Guys, Kwaherini. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.